Lengo ni kutaka watu waishi. Hatutaki mtu baada ya kumaliza kazi zake, wakati sasa umekuja umri wa kuchoka, hawezi tena kuchomelea, hawezi tena kupiga randa, hawezi tena kushika nyundo, halafu badala ya kufurahia matunda ya kile alichokifanya akaishia kuwa ni mtu wa kunywa Panado kama anatafuna pipi. Yaani kwamba kubwa katika maisha yake ni kwenda hospitali. Hatutaki ufike huko, na watu wengi wamefika huko bila kujielewa wenyewe, kwamba tumesema vizuri sana kwamba afya yako ni mtaji wako. Kwa hivyo ukicheza na afya yako katika maisha ya sasa hivi, huko mbele ya safari itakuwa ni tabu kubwa sana. Hatutaki kufika huko, na ili usifike huko, wasikilize sana hawa wataalamu wa OSHA, kwa sababu wanayokuambia ni yale ambayo yanakusaidia wewe katika maisha yako ya baadaye na hata ya sasa hivi wakati unafanya kazi, uweze kuwa na afya nzuri, lakini pia uweze kuwa na mazingira mazuri ambayo yanakuzunguka. Ukishakuwa na mazingira mazuri yanayokuzunguka, afya yako itakuwa imara. Afya yako itakapokuwa imara, utakuwa na uhakika kwamba utafanya kazi vizuri kwa tija na kuzalisha vizuri. Na kama utazalisha kwa tija, basi itakusaidia kupata kipato cha ziada, utanufaika wewe na familia yako, lakini pia utainufaisha nchi yako. Hilo ni muhimu sana kulikumbuka kwamba kwa wewe kuwa na afya nzuri inakusaidia katika maisha yako kama mtu, lakini pia inakusaidia kuongeza uzalishaji, kuzalisha kwa tija na hatimaye kuweza kupata uzalishaji mkubwa utakao kufanya upate faida kubwa. Na ndio maana OSHA inafanya mambo kadhaa. Mmeona kwamba inafanya mafunzo, mmeona kwamba inafanya kaguzi, lakini pia inapima afya. Kwa hivi lililo muhimu kwetu ni kuhakikisha kwamba mnaendelea kufuata kanuni ambazo zitawafanya muwe na mazingira mazuri mahala pa kazi. Kwa wale ambao ni maseremala, mnajua kabisa kwamba sehemu zenu ina vumbi nyingi, kwa hivi kuvaa mask ni muhimu sana kwenu. Na kwa wale ambao mnachomelea, kuvaa zile helmet ni muhimu sana kwenu. Kwa wale ambao mnagonga gonga vyuma, yale makelele na yenyewe ni madhara. Kwa hiyo kuweka plug za masikioni ni muhimu sana kwenu. Na haya yote ni muhimu myafanye ili kusudi yawasaidie nyinyi wenyewe kama binadamu, yaweze kuwasaidia hata mbele ya maisha yenu.
Vifaa hivi vinauzwa. Kuvipata vifaa hivi wakati mwingine ni changamoto, na mimi mwenyewe ni shahidi. Tumehangaika huko mitaani kutafuta reflectors kwa ajili ya mabodaboda wetu, watu wa mabajaji na makundi mbalimbali, lakini leo OSHA imewapendeza. Kwa mapenzi yenu kwa vijana hawa wa Kitanzania, mmeona muandae package ya vifaa ambavyo kimsingi siamini kwamba kuna gharama yoyote wanaichangia. Ni nyinyi watu wa OSHA mmeona leo mje mwakabidhi vijana wetu wapate reflector, watambulike, tuwape gloves, tuwape masks zile kwa ajili ya kuwakinga, lakini pia tumewapa na elimu ya bure. Mazingira haya tunayatunza kwa sababu yanawapa usalama nyinyi wenyewe. Hayo matumizi ya vyoo, mwaka jana tumehangaika hapa na kipindupindu, mwaka huu tumehangaika na kipindupindu. Huo ukanda wote wa Ziwa Victoria, ukienda huko Bugogwa kote huko, tumetumia fedha nyingi kwa ajili ya kutibu watu kwa sababu ya uchafu. Leo hii nimeingia hapa, angalau nimeona panapendeza, pamekuwa na mpangilio mzuri, lakini kwa sababu tumekuwa na siku maalum. Nilikuwa napitia leo takwimu asubuhi wakati nakuja hapa, tarehe 11 mpaka tarehe 20 tumeanza zoezi la kuandikisha wapiga kura. Sisi wilaya ya Ilemela tumeweka makadirio ya watu 300,000. Tunapaswa tuwe tumeshawaandikisha ili wapate sifa za kuwa wapiga kura kwenye uchaguzi wetu wa tarehe 27. Hapa naomba tuelewane. Kuna baadhi ya maeneo kuna watu hawaelewi, wanachanganya habari. Kwa sababu ana kitambulisho cha mpiga kura kilichotolewa na Tume ya Uchaguzi, anaamini kwamba kitambulisho hicho kitampa nafasi ya kushiriki kuchagua kiongozi tarehe 27. Haiko hivyo.
Uchaguzi huu wa serikali za mitaa unasimamiwa na mamlaka ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI, wizara. Kile kitambulisho ulichonacho chenye picha yako ulichojisajili, hicho kinasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Hicho kinaenda kuchagua diwani, kitaenda kukupa nafasi ya kumchagua mbunge, kitakupa nafasi ya kumchagua rais mwakani 2025, hakihusiani na tarehe 27.
Kwa majina ninaitwa Lodgard Bishanga, ni meneja wa OSHA kanda ya Ziwa. Tumeendesha zoezi la kutoa elimu ya afya na usalama mahali pa kazi kwa mafundi gereji, lakini pia na mafundi seremala wanaopatikana hapa Sabasaba. Tumeanza na zoezi la usafi asubuhi, ambako tumezunguka na kuweza kufanya usafi katika maeneo yote yanayozunguka maeneo haya Sabasaba, lakini pia tumekuwa na zoezi la kutoa elimu ya afya na usalama mara baada ya kubaini wafanyakazi au wajasiriamali hawa walioko mahali hapa wanafanya kazi bila kuzingatia taratibu za usalama, hasa matumizi ya vifaa kinga.
Jamani, tusikilizane, tusongee kidogo, bado kuna zoezi la mwisho. Mzee Juma atusaidie kuchagua mafundi umeme wote wataongozwa na Mzee Juma wakati tunakuja kuchukua vifaa vya kazi.
Wito wangu kwa mafundi, sio mafundi peke yake, watu wote wanaofanya kazi katika maeneo ya kazi ni wajibu wao, lakini ni wajibu wa waajiri kuhakikisha kwamba wafanyakazi hawa wanalindwa na wanakuwa salama katika maeneo yao ya kazi.
Bondi tusaidie kuandaa watu. Alafu kitu kingine, usajili unaendelea na tunapeana kuanzia leo. Usajili utahitimishwa ndani ya siku 7 kuanzia leo.
Wajitahidi kutimiza sheria za usalama na afya mahali pa kazi, sheria namba 5 ya mwaka 2003 ambayo inataka maeneo yote ambayo wafanyakazi wanafanya kazi yaweze kuwa salama.
Jitahidi ujisajili kwenye daftari la Sabasaba Garage. Usipopatikana humu, tutafukuzana hapa kama DC mlivyomsikia anaongea. Hatuwezi kukaa na watu hawaeleweki. Kwa hiyo usajili ni muhimu. Jaribu.
Kwa jina naitwa Ezekiel Mkama, ni fundi na ni mtaalamu katika eneo hili la Sabasaba.
Tunaomba mkae, tunaomba mkae.
Kwanza nashukuru uongozi wa OSHA Taifa, uongozi wa OSHA wilaya kwa utaratibu mpya ambao umeanza kutoa mafunzo kwa wajasiriamali wadogo wadogo, hasa mafundi wa gereji Sabasaba.
Kiongozi wa seremala au mafundi wa seremala, lakini pia kiongozi wa gereji hapa watakwenda kutoa maneno ya shukurani.
Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu ni mara ya kwanza mimi naona tukio kama hili likifanyika katika maeneo haya.
Kisha baada ya hapo pia meneja atakuwa na neno la shukurani, na baada ya hapo ratiba ya kugawa vifaa itaendelea.
Hii inaonyesha wazi kwamba OSHA wanatujali na wako tayari kutusaidia katika changamoto za usalama ambazo tumekutana nazo.
Kwa hiyo hizo ndio ratiba ambazo tumeselelea nazo mpaka hivi sasa.
Ombi langu wasiishie tu watu, wasiishie leo, waendelee kuja mara kwa mara kuwaelimisha wananchi na mafundi na watu ambao katika eneo hili.
Basi kwa wakati huu nitakwenda kumkaribisha kiongozi wa garage aweze kutoa neno la shukurani kwa viongozi, kwa OSHA, lakini pia kwa ujio wenu.
Hasa kuhusu magonjwa. Kitu ambacho nimekifahamu tofauti na hapo awali ni kuhusu magonjwa, hasa magonjwa ya mionzi, magonjwa yanayotokana na mfumo wa hewa, magonjwa yanayotokana na mfumo wa yaani masuala ya ajali.
Kisha baada ya hapo tutakwenda kumkaribisha kiongozi wa seremala. Karibu.
Sawa, tumekuwa tukishuhudia mafundi wengi wanaugua magonjwa ya ajabu katika eneo hili bila sisi kujua.
Asante sana.
Kwa mfano, toka sisi tumeanza kuwepo hapa tumeshuhudia watu wanne wakifa kwa magonjwa ya ini, kitu ambacho tulikuwa tukijui kama kinaweza kutokana na maradhi kama haya.
Halo,
Watu wamekuwa wakipondwa na vyuma hapa, watu wamekuwa wakipata ajali za misumeno, kupondwa na injini, grenda.
naomba utulivu na turudi tukae. Turudi tukae kama tulivyokuwa tumekaa ili tuweze kuhitimisha mambo yetu.
Kwa tunaomba hii elimu iendelee ili watu wazidi kunufaika na hili swala la elimu.
Lakini naona ameondoka, labda taarifa mtamfikishia.
Naitwa Amon Samson Isabuki, ni mwenyekiti wa soko la mbao Sabasaba.
Kwa kweli Mheshimiwa DC ni mtu namshukuru sana, hasa kwenye shida tuliyokuwa nayo kwenye eneo hili.
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiruhusu fursa ya siku ya leo. La pili nimshukuru mkuu wangu wa wilaya Bwana Hassan Masala kwa kuratibu shughuli hii, na kweli tumeona umuhimu wake baada ya wakufunzi wetu kutoka OSHA kutuelimisha.
Ni mtu alijaribu kushirikiana na sisi baada ya shida shida za hapa na pale, ameendelea kutusaidia kila kukicha.
Kwa kweli tulikuwa tunafanya shughuli zetu kiholela holela sana, tulikuwa hatujui usalama mahala pa kazi maana yake nini.
Kwa hiyo hizi salamu zimfikie, japokuwa ameondoka. Mimi kama mwenyekiti natambua sana msaada wake.
Tulikuwa tunajifanyia tu kiholela, tulikuwa tuelewi madhara yanaweza kutukuta baada ya kazi.
Kuna maneno yamezungumzwa kwetu, tumepata
Ukweli nguvu ni kitu cha kuisha. Sasa hivi tunajiona tuna nguvu, lakini kwa matumizi haya kiholela, baada ya kufika utu uzima, thamani yetu ya maisha itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kuna maradhi yanayojitokeza humu ndani.
maelekezo kuhusu kulinda mazingira. Jamani, ndugu zangu, swala la usafi sio swala la ombi
Usalama wa kazi ni kitu muhimu sana.
wala sio hiari, ni kitu cha lazima.
Tunapozungumzia upande wa magereji, kuna mambo ya maoili, kuna masuala ya kujiumiza, lakini tumepewa maelekezo mazuri, tumeelewa uanzie wapi pale itakapokutwa na tatizo kama hili.
Tutunze mazingira, tufanye usafi, tuwe watu wasikivu. Tunapoambiwa kukojoa na kunya ovyo ovyo ni kitu kibaya sana,
Kwa hiyo kweli tunawashukuru sana sana, na hasa tuwashukuru kwa vifaa ambavyo tumepewa vya awali vya kuanzia kwa kutunza mazingira yetu.
na mnapochafua mazingira kwa kukojoa ovyo au kunya ovyo, mnadhalilisha hata watu waliopo.
Kwa kweli mazingira ni afya, mazingira ndiyo maisha. Kwa hiyo tunashukuru sana na tutaitumia vizuri elimu hii na tutazidi kuwaelimisha watu wetu, kwa sababu tuna watu wa kadari nyingi sana.
Yule anayekuona na anaacha kuchukua maamuzi yoyote kwako, yeye mwenyewe naye anajiweka kwenye shida. Nadhani afisa mazingira ameongea maneno mazuri sana.
Tuna mamalishe ambao pia wanahitaji hii elimu vizuri sana, maana wao ndo wanalisha soko.
Lakini kitu kingine imeongelewa kuhusu ukusanyaji wa taka,
Kuna kwa kosa kidogo tu kipindupindu kinaweza kaathiri maeneo yote ya kazi, na pia watu wetu wa kazi, kuna mavumbi ya randa nini, elimu zote tumepewa.
kwamba mzabuni wetu aliyepangwa eneo hili anakuja kwa nadra.
Kwa kweli tunashukuru sana, tunashukuru mkurugenzi wa OSHA na timu yake kwa kutuelimisha.
Ni kweli amekuwa akija kwa nadra.